Jamii imetakiwa kuwa na tabia ya kujitolea katika kuchangia damu kwa ajili ya kusaidia watu wenye uhitaji wa damu ambao wanazidi kuongezeka kila siku, kama vile wamama wajawazito pamoja na majeruhi wa ajali mbalimbali zinazokuwa zinatokea ndani ya jamii. Kisa Mwipiana na taarifa kamili.
Hayo yamesemwa katika zoezi la kuchangia damu lililoendeshwa na kanisa la Free Pentecost tawi la Tegeta, ambapo waumini waliojitokeza wamewasihi wananchi wa Dar es Salaam na nchini kote kuwakumbuka watu wenye uhitaji wa aina mbalimbali ikiwemo damu kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya uhai wao na kwa taifa kwa ujumla. Akizungumza na Channel 10, mchungaji huyo wa kanisa la Free Pentecost Joram Jeremia amesema jamii ya Kitanzania inatakiwa iishi kwa kupendana na kusaidiana katika shida mbalimbali bila kujali itikadi za imani zao, huku pia akitaka kila familia kujenga misingi ya maadili mema kuanzia ngazi ya familia kwa watoto.
Mimi nafikiri kama mchungaji nimeonyesha njia. Kama makanisa katika Tanzania tukifanya hivi, tukianza na wachungaji, tukaenda na wazee wa makanisa, wainjilisti, then tukashirikisha washirika wetu wote kwa ujumla, tunaweza kuokoa jamii yetu ambayo inahangaika wakati wa ajali na kadhalika. Lakini pia kuna misikitini, mashehe, maimamu na waamini wao pia wajitoe kwa ajili ya wenzetu.
Sasa tukaona sisi kama kanisa, kama vijana, ni vyema tusherekee sikukuu kwa kutoa damu ili kuweza kuwasaidia watu wengine ambao wana uhitaji zaidi sana. Ni nzuri mtu kukupa 1000 kupata laki, lakini ni ngumu mtu kutoa damu.
Wazazi kama kina mama kuna matatizo ambayo yanajitokeza hasa katika upungufu wa damu. Kwa ndio maana mimi nimeamua kujitoa kama ni ndugu zangu, jamii ambayo ni binadamu wenzangu, kutoa damu kwa ajili ya kuwasaidia wenzangu.
Kituo cha uchangiaji damu kutoka hospitali ya rufaa ya Mwananyamala walioendesha zoezi hilo kimeendelea kutoa wito kwa jamii kujitokeza kuchangia damu kutokana na mahitaji makubwa yaliyopo kwenye hospitali na vituo mbalimbali vya afya.
Uhitaji wa damu ni mkubwa sana kwa sababu kuna watu wengi sasa hivi wanapata ajali, kuna mama wajawazito wanahitaji damu, wanaojifungua wanapoteza damu nyingi. Kwa hiyo benki zetu zinahitaji damu kwa wingi sana, na tunashukuru waumini ambao wanapata moyo wa upendo kwa kujitolea kuchangia damu kwa hiari kama hivyo wanavyofanya.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.